Tatu ya Planet Bongo, Jumatatu ambayo haijaanza fresh sana kwa sababu weekend ilianza na kumalizika na misiba kadhaa kwenye tasnia ya burudani Tanzania. Tulimpoteza Dalila, mwanadada aliyeigiza kwenye Jumba la Dhahabu. Lakini pia Agnes Masogange ambaye alifariki Ijumaa iliyopita na jana ameagwa pale viwanja vya Leaders kabla ya kusafirishwa kwa mkoani Mbeya. Agnes anatarajiwa kuzikwa karibu na nyumba ya baba yake, na sababu ya kufanyika hivyo ni kile ambacho baba yake amesema hataki kukaa mbali tena na mwanaye. Baba mzazi wa Agnes anasema kwa muda mrefu amekuwa mbali na mwanaye wakati akiwa hai, lakini sasa hataki kuwa naye mbali akiwa katika nyumba yake ya milele. Inahuzunisha sana, lakini ni njia yetu sote. Tuseme rest in peace kwake Agnes. Baadaye tutakuletea aliyojiri pia jana kwenye zoezi la kuagwa kwake. Lakini tukiwa tujakaa vizuri, jana tukapokea taarifa za msiba mwingine wa msanii wa Bongo Flava Jebby aliyetamba na wimbo wake SWAIBA. Wimbo huu ni kama alifanya maandalizi ya safari hii ya mwisho. Afande Sele alipata nafasi ya kushiriki kwenye wimbo huu, na kwenye line ninaye Afande Sele akituambia kuhusu alivyoupokea huu msiba. Afande, habari za muda huu, na tuambie ulikuwa na taarifa gani za Jebby kabla ya kusikia hizi za kufariki kwake?
Swaiba ni historia, ni historia fulani hivi, kwa sababu Jebby alivyokuwa ananihadithia yeye kabla sijafanya ule wimbo, alikuwa alishanipigiaga simu, ana rafiki yake mmoja, nikawa naongea nao, ananiambia bana, rafiki yake alikuwa ni kama ustazi wa madrasa. Unajua Jebby alikuwa anapenda sana masuala ya dini, alikuwa ni mnyenyekevu sana, kama mtu wa madrasa hivi ya Korani.
Oh yeah.
Kwa akaniambia bana, ana rafiki yake ambaye ndo anamsupport Jebby kwenye muziki, wanakaa pamoja sana, kila rafiki yake alikuwa haimbi.
Oh yeah.
Yule alikuwa ana rafiki yake kwa ananikubali sana mimi, ananipenda sana kama Afande Sele. Yaani muziki wangu ndo anasikiliza rafiki yake. Kwa akawa anamwambia Jebby katika maisha yake ya muziki, Jebby yani asiache kufanya nyimbo na Sele. Yaani yeye Jebby aniombe mimi tufanye naye collab. Kipindi hicho jamaa anamshauri. Sasa Jebby wakati hajapata idea ya kufanya na mimi ule wimbo wa kushirikiana mimi na yeye, kabla hajapata idea, yule mshikaji wake ndo akafariki.
Da, yeah.
Kwa kilichotokea Jebby akawa hana namna sasa, ila kwa sababu rafiki yake alishamwambia bwana, siku yoyote fanya nyimbo na Afande. Kwa Jebby akabidi sasa akaniambia bwana, kaka Sele, yule mshikaji wangu ambaye nilikwambia anapenda tufanye nyimbo mimi na wewe amefariki. Sasa kwa sababu kafariki, mimi nimeandaa wimbo kama wa kumwenzi, umeona bwana, na nimeuita Swahiba, akimaanisha ni rafiki, sababu alikuwa rafiki yake wa karibu sana.
Yeah.
Kwa akanielezea alivyokufa, lakini akaniambia sasa mimi naomba kama hutojali brother, tufanye wimbo wa Swahiba ili tumuenzi yule rafiki yangu ambaye wewe mwenyewe unafahamu kwamba alikuwa anakukubali sana brother Sele.
Ndio.
Kwa tumuimbie mimi na wewe nyimbo hii, tushirikiane tumuimbie mshikaji. Kwa kutokana na hali hiyo, na mimi nikauvaa uhusika moja kwa moja, kwa sababu tayari ile marehemu alishawahi kuongea na Jebby na mimi alishanipigia simu akaniambia kwamba anatamani kufanya nyimbo na mimi. Umeona bwana? Na yule marehemu akasema atasimamia issue nzima ya huo wimbo ukifanyika na nini. Hata kwa sababu ndo katangulia na Jebby kawa na idea ya kumwenzi, ndo mimi nikaona basi haina shida, ngoja tufanye wimbo kwa viwango vya vikubwa, ili dedication kwa huyu ndugu yetu na wengine. Ila tu ndio hivyo kwamba inaniumiza kuona kwamba mapema inakuja kuwa tena inamuhusu Jebby mwenyewe. Kwa hiyo anakuwa amepotea pamoja yeye na rafiki yake, kwa hiyo inaumiza sana.
Yani mara ya mwisho Afande uliongea na Jebby ilikuwa lini?
Sister, niwe mkweli, ni kama mwezi umepita, mwezi hivi. Mwezi maximum, kama haizidi mwezi na siku mbili tatu. Alinipigia simu, lakini ile simu alinipigia mfululizo kama wiki nzima, akawa ananiambia hicho kitu. Yaani alikuwa ananiambia bwana Kingi, bwana game sasa hivi unaona mwenyewe wadogo wanarudia melody, sasa mimi naona tufanye wimbo video ya wimbo wa Swaiba bwana Pande. Wimbo bwana watu wanauelewa mpaka leo. Mimi nimemaliza chuo, si Tumaini huko Dodoma ni Iringa. Kwa sasa hivi na shughuli fulani ambayo niko vizuri, unajua nitagharamia video kila kitu mwenyewe brother.
Alikuwa anataka mfanye Swahiba video.
Unataka video Moro tufanye video ya wimbo wa Swaiba. Ndio alikuwa ananiambia mara nyingi tu.
Oh yeah bro.
Yeah, ndio simu zake za mwisho nilikuwa naongea naye sana. Kila akinipigia simu najua ananiambia habari ya video ya Swaiba. Hata sielewi kwa nini alikuwa anamzuka sana na nyimbo yake hivyo.
Pole sana bro.
Asante sister, asante sana. Tumeumia pamoja. Najua pia na nyinyi mmeumia sana. Mungu awabariki sana sana.
Aya, poa bro. Da, huyo ni Afande Sele anayemiliki kolabo na marehemu Jebby, lakini pia Soggy Doggy alizungumzia pia kifo hiki.
Jebby alikuwa anaumwa, alikuwa na upungufu wa damu, lakini tatizo lake muda mrefu ilikuwa ni kupata uvimbe kwenye bandama na amefariki Dodoma, na hivi tunavyozungumza Sumajina Inspector wataenda, lakini pia Professor J yuko Dodoma, so wataenda kuwakilisha umoja wa wasanii wa Tanzania, ikiwepo na umoja wa hip hop na umoja wa timu ya Bongo Flava. Jebby pia alikuwa akicheza na ndio hivyo, tunaomba tu Wakazi wa Dodoma wajitokeze. Jebby alikuwa ni mwanamuziki mzuri, alikuwa anaandika nyimbo zenye maadili, nyimbo za maana. Wimbo kama Swaiba utaishi miaka na miaka. Ogopa sana mtu ambaye ana ngoma ambayo inaweza ikaishi miaka na miaka. Tutamiss Jebby kiukweli, alikuwa ni mtu wetu mpole sana, mpole mno. Binafsi nimeshazurura zurura naye sana maeneo mengi na kiukweli imeniuma. Ni hivyo tu.
Tuseme rest in peace kwake Jebby. Watu wengi tulipenda kumuita Swahiba.
Siku yake lishafika pema lale, tunisokwisha moyoni, ninashika tamaa sioni. Kanijia ndotoni Swaiba, kanambia nisikonde Swaiba, alinisihi sana kuhusu game, na ndo hii zawadi yako marehemu. Karudi ndani ya kaburi, geto la haki, na machungu nilonayo hayasimuliki.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.